Innaka mayitun, hakika wewe Muhammad ni mwenye kufa. Wa innahum mayituna, na hakika wao vile vile ni mwenye kufa. Wewe pamoja na utume wako na daraja lako na kila kitu chako, lakini utakufa. Na wao pamoja na ukhabisi wao na mamlaka yao na nguvu zao, lakini na wao watakufa. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Hatujafanya kwa kiumbe yoyote, binadamu yoyote kabla yako kudumu milele. Kwani wewe utakapokufa wao watadumu? Kila nafsi itaonja kufa. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu alipotuweza kisawasawa kwamba duniani lazima tuondoke na lazima tupite kwenye njia ya kifo, lazima, hakuna namna, no way. Kikifika lazima ukubali, sasa saa imefika, namba irudi. Sasa anamwambia mtume wake kwanza, innaka, hakika wewe Muhammadi, pamoja na kwamba ni kipenzi changu, mbora wa viumbe, nimekupa jukumu kubwa, lakini mauti ni yako, mayitun, utakufa. Na kusaidia, wanakushambulia na kulinda, lakini haya hayataondoa kifo. Wa innahum, na hakika wao na nguvu zao na ujanja wao na kiburi chao, mayituna, na wao watakufa vile vile. Hili halina mcha Mungu wala halina kafiri, ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu, utaondoka. Kwenye Biblia imeandikwa watu wote wamekuja duniani kwa njia moja na wataondoka kwa njia moja. Just one way to come and one way to go. Njia moja ya kuja na njia moja ya kuondoka. Watu wote wamekuja duniani kwa njia moja na wataondoka kwa njia moja. Hakuna rivers, mbele kwa mbele tu mpaka umalize basi. Yao maneno mazuri yanawafikiana na mafundisho yetu. Pale tunapowafikiana tunasema hapa tunasema vitu vinafanana. Pale tunapotofautiana tunasema hapa mnasema yenu na sisi tunasema yetu tofauti. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Thumma, kisha baada ya hapo, huko baada ya kushakufa, innakum, hakika nyinyi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, kwa Mola wenu, takhtasimuna, mtazozana, mtakuwa na uhasama baina ya walioamini na waliokufuru, baina ya watu wa haki na watu wa batili. Hakutakuwa na maelewano wala mapatano, there will be no compromise. Hakutakuwa huko na mwafaka. Miafaka mnaweza mkaitengeneza hapa duniani, basi haya nyie nendeni kwenye nyumba yenu ya ibada na sisi nyumba yetu ya ibada, mnaweza mkatengeneza, lakini huko huko hakuna. Huko ashabu yamini wa ashabu shimali. Na kama mmoja alitumia nguvu kumlazimisha mwenziwe jambo, patakuwa na kesi na migogoro. Si siku ya maelewano tena, wala siku ya mapatano tena, si ya kinasaba, si ya kitaifa, si ya kidini, si ya kirafiki. Alakhillau ba'dhum yawmaidhin li ba'dhin yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Hata wale washikaji wa karibu siku hiyo watakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa wamchao Mwenyezi Mungu. Basi yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa fasilati allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla, na nyinginezo chungu zima zinazoonyesha kuwa familia zitasambaratika ikiwa hakuna imani, mataifa yatasambaratika ikiwa hakuna imani, vyama na urafiki na kila kitu vitakuwa vipo. Imani tu na ucha Mungu ndio vitakaoweka tu watu pamoja. Thumma innakum, kisha hakika nyinyi yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, huko kwa Mola wenu, takhtasimuna, mtakhasimiana, mtakuwa na uhasama, mtazozana nyie kwa sababu zenu za kiimani, kila mmoja atachukua upande wake. Faman adhlamu, basi ni nani aliyedhulumu zaidi au dhalimu mkubwa zaidi? Adhlamu, afalu hiyo. Basi ni nani dhalimu zaidi ambaye hakutenda haki kabisa, mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allah, kamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Faman adhlamu, basi ni nani dhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye, idgham kamili hapa, mimman, ile nuni ya min ya mwanzo imeingizwa kwenye mim nyingine, na misafu ya sasa hata hiyo nuni haiandikwi, panaandikwa mim shadda, mim na mim shadda, halafu inakuja nuni.
Misafu ya zamani andika min mbali na man mbali, idgham ma'al ghunna, mimman faman adhlamu, basi nani dhalimu zaidi mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allahi, kasema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu, kamzulia Mwenyezi Mungu uongo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulisema, yeye akadai kuwa Mungu kasema hivyo. Na hiyo si haki, kumzulia uongo Mwenyezi Mungu. Hata kiumbe kumzulia uongo jambo hajalisema, halafu ukadai kuwa kalisema, hiyo si haki. Sikwambii tena Mwenyezi Mungu, ni dhulma. Dhulma kinyume cha haki. Si nani aliyedhulumu zaidi, hakutenda haki kuliko yule ambaye kamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kadhaba ala Allah, kasema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu kasema hivi, kumbe Mwenyezi Mungu hakusema jambo hilo kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wana tabia ya kuamini wakiambiwa kasema Mwenyezi Mungu. Hasa ukisema jambo la uongo hapo kasema Mungu ndo alivyosema, wataliamini na kulifanyia kazi, litakuwa tatizo. Kadhaba ala Allahi. Si watu ukisema rais kasema, wakiamini watalifanyia kazi. Ukisema shekhe kasema, wakiliamini watalifanyia kazi. Ukisema Mungu kasema, wakiliamini watalifanyia kazi. Sasa likiwa la uongo, balaa. Kadhaba ala Allahi, kazua uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Wakadhaba bisidqi, hii ya pili ndio yenye shadda. Wakadhaba bisidqi, na akaukadhibisha ukweli. Ukweli ulipomjia akasema huu ni uongo, akaukataa. Ili jambo la pili. Idh jaahu, pale ulipomjia ukweli, yeye akauita uongo, akaukataa. Utume wa Mtume Muhammad akaukanusha, maneno ya Qur'ani akakanusha, mtume mwenyewe akamkanusha, haki yoyote aliyotoa akasema uongo, akaikanusha. Mawili, moja akamzulia Mwenyezi Mungu ambalo hakulisema, kadai kalisema. Pili, lililokuja la ukweli, yeye ndo akasema uongo, akalikataa. Kafanya mawili na yote makubwa. Kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidqi idh jaa. Sasa Mwenyezi Mungu anahoji kwa njia ya kuthibitisha, alaisa fi jahannama mathwan lilkafirina, je, katika jahannam hakuna makazi kwa makafiri? Basi wajiandae. Alaisa, je, hakuna fi jahannama, katika fukuto la jahannam, mathwa, makazi, mathwan, makazi, lilkafirina, kwa makafiri. Yapo makazi kwa makafiri. Istifhamu hii takriri ya kuthibitisha kwamba kweli katika jahannam yako makazi kwa makafiri. Maana yake nini? Kwamba madhali wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo na wamekadhibisha, wameita uongo aliyoyaleta Mwenyezi Mungu, basi wajiandae, makazi yao yako motoni. Alaisa, je, hakuna fi jahannam, katika jahannam, mathwan, makazi, lilkafirina, ya makafiri. Thawa yaswi wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkazi katika watu wa Madiana, anaambiwa Muhammad. Haya, ainofuata, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule ambaye kaja na ukweli, wa saddaqa bihi, na akasadiki kwa sababu ya huo ukweli. Wengi wanasema sababu ya aya hii kuteremka au anayezungumzwa kwenye aya hii ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wengi wanasema hivyo, ingawa wengine wanasema tu inazungumza kwa ujumla wake, lakini wengi katika wafasiri wanasema imemhusu Abu Bakar as-Siddiq. Katika wanazuoni wa Kisuni, wanazuoni wa Kibadhi na wengine katika tafsiri zao, ukiondoa Shia, bila shaka msimamo wa Shia kwa Abu Bakar unajulikana. Kwa hivyo hawawezi kusema aya hii inamhusu Abu Bakar, lakini itaingia kila mtu. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akausadiki ule ukweli. Na yako mambo hapa yanayoelezewa katika historia kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Moja ni ile safari ya Mtume salam kwenda Miraji. Mtume salam alipokwenda safari ya Miraji, aliporudi akasema, nimekwenda mbinguni, nimeona kadha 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 kadha. Wale wasomwamini bila shaka yote Walipata sababu kubwa zaidi ya kumpinga. Wasema haya, akazidi tena, anaona kujiita mtume haitoshi, sasa kajifanya ndege asokuwa na mabawa, anakwenda mbinguni akirudi, maneno kila aina. Na baadhi ya watu waliomwamini ikawa kidogo wanatia wasiwasi wasiwasi, isijekuwa hii shona suti kesho naapishwa burungutu kidogo, wakawa mguu nje mguu ndani. Wakati haya yakiendelea pale Maka, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kwenye safari zake za biashara, hayupo, lakini alikuwa ndo mtu ambaye amempiga tafu Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kamunga mkono kwa nguvu zote mapema sana. Sasa wakakaa makafiri wa Maka wakasema Abubakar hayupo, lakini tusubiri tarehe zake za kurudi, tumwahi kabla hajaingia kwenye mji, wakati huko huko kwenye viunga, tukamuulize hili analikubali. Akilitilia shaka Abubakar hili, Muhammad amekwisha, kwa sababu ni mwega wake mkubwa anaoutegemea, na tumuwahi kabla hajapata dozi kutoka kwa Muhammad. Kwa hivyo wakaweka watu wametegesha kwenye viunga kwa zile tarehe ambazo anatarajiwa Abubakari aje. Basi na Abubakari alipoingia tu wakamwahi kwenye mji, wakamwambia, bwana, yaliyoko mjini una habari nayo? Wakasema sina. Rafiki yako kashazua mambo makubwa makubwa. Ehe, unamkusudia Muhammad? Eh. Kasema nini tena? Kasema kaenda mbinguni na kurudi yake kwa usiku mmoja. Akaambia, ikiwa haya mnaonambia kayasema yeye kweli, basi itakuwa ni kweli, lakini ikiwa mnayasema nyinyi kwa yeye hakuyasema, itakuwa ni uongo. Lakini ikiwa kayasema yeye, basi itakuwa ni kweli. Wakaambia, anta siddiq tusaddiquhu fi kulli shay, we msadikishaji tu, unamsadiki katika kila jambo. Kwa hivyo hata hili jina la kuitwa Abubakar Siddiqi kumbe halijatoka kwenye vinywa vya Waislamu, limetoka kwenye vinywa vya makafiri, tena kwa nia ya kumlaumu, sio nia ya kumsifu. Lakini tizama matokeo yake, imekuwa ndio sifa yake, amezikwa kwa jina la Abubakar Siddiqi, wakati jina lake ni Uthman ibn Abi Quhafa. Lile la Uthman nalo lilikufa mwanzo, akaitwa Abubakar ibn Abi Quhafa, lakini maarufu watu wote wanamjua Abubakar Siddiqi mpaka kazikwa ndio hivyo. Na mpaka leo ukiwauliza asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wakiwemo wanavyuoni wakubwa kubwa hawajui halisi jina lake halisi nani, wasema Abubakar Siddiqi. Ndio wanazuoni wengi wanasema habari hizo wakati wanapotafsiri aya hii, lakini kila aliyekuja na ukweli na akausadiki ukweli.